Mheshimiwa Rashid Shangazi anauliza, je, lini miradi ya umwagiliaji itaanza kutekelezwa katika jimbo la Mlalo? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imekamilisha kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa skimu za umwagiliaji zilizopo katika bonde la Umba uliopo katika jimbo la Mlalo. Skimu hizo zinajumuisha Kwemgiriti hekta 1000, Kituani Mwenzae hekta 1000 na Kitivo hekta 800. Aidha, ujenzi wa skimu hizi utaanza baada ya taratibu za manunuzi ya mkandarasi kukamilika katika mwaka wa fedha 2024/25. Kukamilika kwa ujenzi wa skimu hizo kutanufaisha wakulima 1107.
Mheshimiwa Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa skimu hii ya Kitwani imeharibika kutokana na mvua za mafuriko zilizopita mwaka huu, je, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kupeleka fedha za dharura angalau kwa kurekebisha skimu hii ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao? Lakini swali la pili, tunayo mifereji ya asili ya Hambalawei katika kata ya Lukozi, lakini na Shundai katika kata ya Mwangoi ambayo na mwanzoni yenyewe pia ilifanyiwa kipaumbele. Ni lini ujenzi katika mifereji hii ya asili utaanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kuhusu kupeleka fedha katika skimu ya Kituani ambayo ilikuwa imeharibika, tumeshawatuma tume kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ili sisi kama wizara tutafute fedha na tuweze kufanyia marekebisho kabla ya msimu wa mvua kuisha. Lakini kuhusu maeneo ambayo yanahusu mifereji ya asili ambayo Mheshimiwa mbunge anahitaji yajengewe, ni lazima na yenyewe cha kwanza tuyafanyie upembuzi yakinifu na baada ya hapo tuyaingiza katika mipango yetu ili tuweze kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo awamu ya kwanza ni Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Manyanya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa hivi karibuni tulipata ahadi ya kuendeleza miradi 8 ya umwagiliaji katika wilaya ya Nyasa, ni lini miradi hiyo tunategemea kuianza, hasa ule mradi wa Lundo ambao tayari wananchi walishathibitisha?
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Katika jimbo la Nyasa ipo miradi ambayo ipo katika hatua ya upembuzi yakinifu, mingine ipo katika hatua ya kumtafuta mkandarasi na mengine mkandarasi alishapata. Tunachosubiri tu ni vetting hatua ya mwisho ili sasa tuwakabidhi wakandarasi site na waanze kazi. Kwa hiyo nimwathibitishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kazi zote na ahadi ambazo serikali ilizitoa tutazitekeleza. Asante.
Mheshimiwa Nolo.
Mheshimiwa Naibu Waziri ya kwamba maeneo ambayo yameharibika katika skimu za umwagiliaji lazima upembuzi yakinifu ufanyike. Lakini katika skimu ya umwagiliaji ya Bahi pale, skimu ile haijafanyiwa ukarabati siku nyingi na vipo vieneo ambavyo vinatakiwa vifanyiwe ukarabati. Ye serikali pamoja na mwaka huu imeshindwa kufanya ukarabati kama ilivyokuwa dhamiria, haiwezi ikaje kafanya ukarabati katika maeneo korofi ili walau kuleta ahueni kwa wananchi kupata mavuno katika msimu ujao.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Bahati nzuri skimu ya Bahi kutokana na umuhimu wake na ukubwa wa ile skimu, sisi wizara tumeifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina kwa lengo la kuijenga upya ili isiwe inaharibika mara kwa mara. Na skimu hii imeshatangaziwa mkandarasi na Mheshimiwa mbunge anafahamu. Mimi nimthibitishie tu kwamba tutakachokifanya sisi ni kuharakisha process ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kabati, jiandae Mheshimiwa Mabula.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa toka tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2023 mpaka leo skimu ya umwagiliaji ya Ruaha Mbuyuni iliacha njia ikachepuka kutoka kwenye mkondo wake, lakini mpaka sasa hivi wananchi wanaishi kwenye maisha magumu. Je, lini sasa marekebisho yatafanyika ili wananchi wale waweze kuishi maisha ambayo ni amani na furaha?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Skimu ya Ruaha Mbuyuni Kubwa ambazo marekebisho peke yake hayatoshi kuifanya iendelee kudumu. Kwa sisi kama wizara, skimu ya Ruaha Mbuyuni tumeitangaza katika tenda ili tuweze kuijenga upya kabisa na iwe ya kudumu kwa siku zote. Kwa hiyo skimu hii ipo katika mpango huo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Mabula, jiandae Mheshimiwa Jessica.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, wilaya Ilemela imezungukwa na Ziwa Victoria na kando kando kuna mabonde mazuri ambayo angeweza kuwa na kilimo cha umwagiliaji kwa mwaka wa walau mara tatu mavuno yake. Je, ni lini serikali itawezesha miundombinu ya umwagiliaji kutoa maji katika Ziwa Victoria kwenda kwenye yale mabonde ya kilimo?
Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Bahati nzuri kuhusu matumizi ya maji ya Ziwa Victoria, tuna mradi mkubwa sana ambao Wizara ya Maji kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo na Mifugo tunafanya kazi pamoja. Na sasa hivi wako katika hatua ya kutengeneza usanifu wa kina juu ya mchoro na ambao tutafanya kazi pamoja. Kwa hiyo niwathibitishie tu watu wote wa kanda ya Ziwa, mradi huu utakapokuwa umekamilika, sisi Wizara ya Kilimo tutatumia, Wizara ya Maji watatumia, lakini vile vile na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo jambo hili lipo katika mpango wa serikali Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, asante.
Mheshimiwa Jessica.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri, kwa mara ya tatu nakuomba tena kama mnaweza mkatusaidia kama serikali kuja kuifanyia ukarabati skimu ya Mkoga iliyopo ndani ya mji wa Iringa. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli Mheshimiwa mbunge alituomba hili jambo na sisi tumeshatuma wataalamu wanaendelea kufanya tathmini, kwa sababu kikubwa ni lazima tufanye tathmini ili tujue ukubwa wa changamoto ya bwawa na gharama halisi ambazo zinahitajika katika ujenzi. Kwa hiyo nimthibitishie tu kwamba serikali hilo tumelichukua kwa umuhimu mkubwa na tutalifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Aida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Waziri, unafahamu wananchi wa wilaya ya Nkasi maisha yetu 90% ni kilimo. Eneo lililopimwa ambalo linafaa kwa ajili ya umwagiliaji ni hekta 6145. Maeneo ambayo mpaka sasa fedha mliopeleka ni hekta 3300. Ni lini sasa mtamalizia hekta 2845 ili na sisi wanankansi tuendelee na kilimo?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba serikali tunafanya kazi kwa awamu na bahati nzuri Mheshimiwa mbunge anafahamu na mradi wake unaendelea. Tutakachokifanya sisi baada ya kumaliza awamu ya kwanza, manake lipo katika mpango wa awamu ya pili wa kuongeza ule ukubwa kufikia ile hekta 6400 ambayo Mheshimiwa mbunge ameeleza. Kwa hiyo ni sehemu ya mipango ya serikali kuhakikisha kwamba wakulima wa Nkasi wanakuwa na maji ya uhakika na mradi wao unakamilika kwa wakati ili waweze kunufaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, hili jambo liko katika mipango yetu.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.
Asante.